Tunapiga kelele sana bungeni kuwapa kazi wakandarasi wa ndani. Tunatambua kwamba pengine tangu tumetoka huko kazi nyingi zilikuwa zinafanywa na wakandarasi ambao ni wa nje mara nyingi. Ndio maana serikali kwa kuliona hilo imeendelea kuwajengea uwezo wakandarasi wa ndani, si tu wanawake lakini hata wakandarasi wanaume. Hizo kazi kubwa hawazifanyi nyingi, na tunatambua kwa kuto kufanya hivyo kama nchi tunapoteza hela nyingi sana, kwa sababu badala ya hela kubaki hapa kwa mkandarasi wa kanda ya Ziwa, kanda ya Kusini, ambaye angepata fedha akajenga pengine hoteli ama akaongeza vifaa, badala yake hizo fedha zinaendelea kwenda nje. Ndio maana serikali ya awamu ya sita kwa makusudi imesema, na hata ungekuwa unasoma kitabu chetu cha budget, kuna hela nyingi zimetengwa kwa ajili ya kuwawezesha wakandarasi wa ndani, lakini kuwawezesha makundi maalum kama wanawake, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapita kwenye vyuo mbalimbali vinavyohusika na masomo ya sayansi na ufundi ama vya kihandisi, na hasa kuongea, kuwahimiza na kuwa encourage watoto wa kike kuendelea kusoma masomo haya ya ufundi, kwa maana ya kuja baadaye kuja kuwa wahandisi ambao pia watashiriki katika shughuli za miundombinu ya nchi yetu. Sasa wataangalia labda kama kuna maboresho kwenye hilo, kuwe labda na maelekezo maalum kwamba hata tunaposema hivyo pengine inawezekana nafasi ya makandarasi wanawake inakuwa ni ndogo ama haipo. Kwa kuwe labda na eneo maalum linalosema katika kazi hizi lazima kuwe na mkandarasi ambaye ni mwanamke. Nadhani hilo pia linawezekana likipokelewa, ni swala la kuliangalia na kulisimamia. Na nadhani Mheshimiwa Mbunge, unachokisema tu ni kuhakikisha kwamba dhana nzima ya kuwawezesha wakandarasi wetu inakuwa, na hasa kwa makandarasi wanawake.
Na mimi leo nimejifunza kumbe unaweza ukawa mkandarasi lakini sio engineer. Mimi nilikuwa najua wakandarasi wote ni maengineer. Yaani nilipoingia hapa na mimi nikajiona hata mimi kumbe ni engineer. Asanteni sana kwa kutupa uelewa huo. Kipekee kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuwepo mahali hapa. Asanteni sana kwa mwaliko. Hii ni heshima kubwa sana kwangu. Lakini huwa natambua mchango wa shughuli zote zinazofanywa na wanawake wa Tanzania, hususan mkoa wa Dar es Salaam. Hata kama nakuwa niko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, najitahidi kufika, kwani ni wajibu wangu na ni sehemu ya kazi yangu. Najua hata nitakapoondoka hapa leo kuna vitu nitakavyoondoka navyo kwa ajili ya kwenda kufanya utekelezaji wa majukumu yangu. Lakini pia niipongeze sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua na kukubali jukumu na kuona umuhimu wa chama hiki, kwani nafahamu kabisa chama hiki kitaenda kuzalisha wataalamu zaidi na kuleta tija kwenye taifa letu. Lakini serikali haikuishia hapo, imeweza kutenga miradi maalum ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ambayo inakwenda kusaidia uwezo wa kupata uzoefu na kazi zaidi. Lakini kubwa zaidi, sheria ya manunuzi ya mwaka 2011 na kanuni zake zote kutoa vipaumbele kwenye makundi maalum, hususan makundi ya kampuni za wakandarasi wanawake. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo serikali inatamani kuendelea kuona wanawake wanainuka kiuchumi.
Jengea uwezo makampuni baadhi ya wanawake kufuatana na kiasi cha pesa kitakachokuwepo. Lakini katika hili, mgeni rasmi, pamoja na shukrani hizi, niendelee kuomba hiyo mipango basi tumekuwa tumeshaahidiwa, lakini hiyo miradi mikakati ambayo iko katika classes mbalimbali ingeweza kuanza mapema. Kwa upande wa TANROADS wameandaa miradi ambayo itatekelezwa.
Kama nilivyokuomba, kila siku tunaambiwa hiyo miradi inatangazwa karibuni, basi tumekuwa tukisubiri karibuni, imekuwa karibuni. Tumeona ile iliyotengwa kwa makandarasi, baadhi ya makandarasi wanaume ambao sasa hivi waliamua serikali iandae miradi ya mikakati ya kuwajengea uwezo makandarasi wazawa. Wapo wenzetu wameshapata miradi kilomita 20, kilomita 30 wanaenda kuisaini huko, lakini kwetu sisi kina mama hata mradi mmoja. Kwa hiyo tunaomba twende sambamba na kaka zetu. Pia kwa upande wa TARURA waliweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya wakandarasi. Kama utakumbuka, mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais alipokwenda kushiriki katika kusaini mikataba ya wakandarasi waliokuwa wamepata miradi, basi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipenda sana kusema kwamba alitamani kuona wanawake wengi. Alishangaa kuona wanawake pale waliosaini mikataba walikuwa wanawake watatu na wanaume zaidi ya 10 na kitu. Kwa hiyo wao TARURA sasa hivi kwa kikao walichotueleza, wametuambia watafuatilia na wataweza kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais ili watenge miradi mingi hasa kuanzia kipindi hiki cha mwezi wa 10, na ambayo miradi imeanza kutangazwa tayari. Kwa hiyo naamini wametimiza yale waliotuambia katika kikao chao.